Hivi ni kweli kubeba mizigo ya chuki, visasi, hasira pamoja na visasi vya hapa na pale huwa vinaleta magonjwa ya mwili pamoja na akili?
Dharau.
Watu huwa wanasema hivyo.
E bwana, sisi ni nishati. Ukibeba nishati ya giza unakuwa giza, na sio magonjwa tu, unazeeka haraka, unanyong'onyea, unafifia. Umi alisema ua linafifia kwa sababu sisi ni kama maua. Umeyajengea chuki, dharau, kiburi, visasi. Inakuletea kutojipenda, kutojikubali, kutojithamini, kutojiamini. Na hivyo vyote ni mrundikano wa nishati giza, dark energy. Na ukiwa kwenye dark energy, uko kwenye magonjwa.
Imagine kuna mtu kakukera, hujasema ama umemwambia, lakini yeye akahisi mmeamaliza, lakini kumbe wewe moyoni mwako hayajaisha bado, kuna kitu kimekaa hapa. Unajua kuna kuwaga na donge limekaa hapa kwenye shingo hapa, kuna kitu kinakukereketa, unakosa amani. Kila ukijaribu kupata furaha ama ukifanya kitu, kuna kitu tu kinakuja akilini kwako kwamba yani kuna hii kitu inanikera, yani huyu mtu huyu nitakuja tu kumlipia, usubiri, atakuja tu, ipo siku yake. Yani siku zinaenda, lakini kuna mzigo umeubeba. Lakini upande wa pili sasa, yule Wambura yule ambaye nimempania, namwambia ipo siku hana hata habari.
Aha.
Maisha yake yanaendelea, ana furaha, anaendelea na maisha kwa sababu hajui kwamba kuna kitu ambacho mimi nimekibeba kimenikera, ambacho natamani kulipa kisasi ama natamani kumlipizia kitu kama kile alichonifanyia ili nijisikie faraja.
Hana habari.
Kwa hiyo maisha yake yanaendelea, lakini mimi pamoja na kwamba vitu vingine vinaendelea, lakini ule mzigo ambao nimeubeba kwenye moyo wangu unaninyima amani.
Aha. Yep. Yep.
Amani hakuna.
Mariam, unarudia neno mzigo karibia mara tatu. Huo mzigo umeubeba wewe, hujabebea Wambura.
Ndio nachojaribu kusema.
Yaani ukiwa na hasira, hasira umezibeba wewe.
Na unaumia wewe ukimwona yule muhusika alikusababishia hasira.
Wewe ndio unayeumia.
Lakini yeye hana habari. Yani wewe wakati unamwekea kinyongo unateseka na maisha yake, unateseka na ile mizigo. Mwenzako hana hata habari. Anakula ugali, unashuka, analala usingizi, anakoroma.
Hana hata habari. Anakoroma.
Sasa badala yake ndio inakuwa ni mtu anatoka kijumba hichi anapeleka maneno huku, ataingia status, yani kumaliza zile hasira. Atajaribu kufanya kitu ili mradi tu watu wajue wewe umekerwa na nani. Nakwambia anaanza sasa kuhadithia fulani, nakwambia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kumbe mzigo wa chuki bwana unaumiza ukiubeba.
Oh.
Alafu Umi, nikwambie, kila unapohadisia mtu ule mzigo unazidi kuwa mkubwa. Wewe unafikiri unapunguza, kwa sababu wale si wanakupa nao mizigo yao, wanakupa maneno yao,
Okay.
Au anakushindilia.
Wanakujaza sasa, wanakujaza.
wanakushindilia, wanakujaza. Kwa hiyo unafikiri kwamba nimepunguza kuongea saluni, nimepunguza kuongea baa, kumbe ndo unakusanya zile nishati unazifanya ziwe imara.
Mwingine anakwambia wewe kumbe naye mnyonge. Kwa hiyo ulinyamaza. Ningekuwa mimi pale nisingekubali.
Nisingekubali.
Sasa unaanza kujifikiria, kumbe mimi mnyonge,
Hivi bado unamsalimia
Ushetani huo.
kumbe mimi pale ningefanyaje?
mpaka leo? Bado unamsalimia? Mimi nisingeongea naye maisha huyo.
Mimi ile tukio ambalo ningempiga,
Ushetani huo.
Kwa sababu hata usipoongea na mtu wewe sio kusema Mwenyezi Mungu kwamba yeye atashindwa kupata riziki.
kumbe ingekuwa yeye.
Yaani sana sana unakuwa umempunguzia tu na yeye mzigo.
Ndio.
Maana hatujui na wewe ulikuwa ni mtu wa aina gani, una nishati gani chafu ambayo ulikuwa umeibeba, una roho gani mbaya ambayo ulikuwa nayo. Kwa hiyo kujipunguza wakati mwingine ni vizuri zaidi.
Jamani, huo ni ushetani tumeubeba ndani.
Na wakati mwingine unajua binadamu tuna ile tabia ya kupenda kuona mwenzako akiingia kwenye matatizo, shughuli.
Teseka.
Umenikumbusha kipindi fulani cha nyuma, kuna dada mmoja alinisimulia story kwamba mume wake alikuwa na mahusiano ya nje, alikuwa anachepuka. Kwa hiyo akawa anasikia sikia tu tetezi kwamba mume wako ana kabinti hapa mtaani, lakini alikuwa hajathibitisha. Kila akiambiwa anasema hawezi, mbona anarudi muda ule ule akitoka kazini.
Hakumuonyesha tofauti, si ndio?
Hakuna mapungufu yoyote kwenye ndoa yetu, kwenye familia, kila kitu kiko sawa.
Mwanaume huyo.
Sasa siku hiyo wale wanawake ambao walikuwa wanampa taarifa kwamba mume wako anachepuka na kabinti hapa mtaani, wakamwambia wewe, si tulikuwa tunakwambia kila siku twende leo ukajionee, uko tayari kwanza.
Twende.
Kwanza wamefika wakamuuliza una kifua? Sasa hicho kifua na ukifua unacho?
Nacho.
Barafu lina
Nacho.
Twende.
Barafu limeganda.
friji linagandisha.
Ana barafu limeganda au linayeyuka?
Twende. Twende tukakuonyeshe mambo. Mambo gani? Wewe sikuwa tunakwambia, anasema niliposikia vile tu kwanza joto, yani nilisikia joto la ghafla. Mwili wangu kama umepoteza nguvu, kama kuna hasira, yani sijielewi nilivyokuwa najisikia. Sasa kwa sababu wale walikuwa wananipampu, nilikuwa naogopa kwanza kwenda kukutana na kile ambacho nilikuwa nakisikia. Kwa sababu nilikuwa sijui kwamba kweli nikimkuta yule jamaa katika action kweli anachepuka hivi, nini nitafanya?
Au.
Yani unajua nimejikuta niko kwenye mchanganyiko au mkanganyiko wa fikra, sijui cha kufanya. Sasa wale walikuwa na mpampu, twende, acha ujinga, twende.
Kweli tukaenda. Kufika pale kwenye eneo la tukio nikaambiwa chungulia. Chungulia.
Uyaone mwenyewe.
Nakuzimia.
Kuchungulia nikaona shati, nikaa najiuliza eti nikauliza, kwani hivi alivaa shati gani leo alivyotoka? Nikasema ngoja nirudi kwanza nikaangalia alivaa shati gani. Wakaniambia wewe mjinga kweli. Wewe una akili kweli?
Kachanganyikiwa huyo.
Kwa hiyo urudi nyumbani ukaangalia alivaa shati gani, wenyewe wamekaa wanakusubiri.
Alafu ndo urudi
Kavurugikiwa huyo.
Wewe amsha, kuna mtu alikuwa na mchi ule wa kutwangia akanipa. Anasema ndo nikaingia pale nakwambia pilika pilika, nakwambia gonga mlango, wametoka sijui nini nini.
na mchi wake.
Anasema amerudi huko. Kwanza niliacha jiko la gesi, nilikuwa napika ugali.
Oh oh.
Niliacha jiko la gesi liko on na ugali upo unaiva. Kwa hiyo si unajua alimkurupua kwa amemtoa. Anasema yani kilichonitokea ni kwamba lile lilinirudia, kwa sababu nilirudi nikakuta ule ugali ulishakauka, ule moto wa gesi ulikuwa umeshaanza kushika carpet, yale makapeti ya plastic.
Wewe.
Yani tungechelewa kidogo tulikuwa
Nyumba ilikuwa
Nyumba inaungua.
tunaongea story nyingine. Nilikula kichapo, kesi ilinigeukia.
Ndio.
Yani kutoka pale kwanza sikuwa hata na la kusema kwamba ni kile nilichokifanya nyumbani. Yani mimi mwenyewe kwanza naumia kumuona yule mume wangu wakati kwenye kitendo pale.
Ndio.
Lakini pili, huku nyumbani nilikuwa nataka kusababisha majanga makubwa.
Majanga.
Kwa hiyo jamaa akarudi akanichenjia, akaniambia sasa amua.
unabaki au unaondoka.
Unakaa unaenda. Sema nilikuwa mdogo, sijarudia na sirudi. Walionipa wako pembeni.
Amen.
Pembeni kule wanasimuliana. He, una habari?
Mizigo unaibeba we mwenyewe.
Yaani mjinga kweli na bado kabaki kamfumania live hivi na mwanamke na bado yuko. Hana pa kwenda.
Binadamu, we fanya kile ambacho kinakupa amani kwenye moyo wako.
Amani ya moyo.
Moyo wako.
Kama ni maamuzi umeamua kuyafanya, fanya we mwenyewe bila mtu mwingine kukusukuma, ambaye hata ukipata madhara hata kuwepo hapo. Anyway, alikuwa ni mazungumzo baada ya habari. Tuko Jamvini na leo hapa ndani ya Jamvi tunaangalia elimu ya kujitambua kiroho.
Hey.
Unajua kuna watu huwa wanakwenda kuzungumza na watu mbalimbali ambao wana maono ya kiroho. Hii inakuwa sio masuala ya dini. Mtu anamwambia mtu kuhusiana na maono ya kiroho ama anamfundisha, naye kuna vitu anakuwa anajifunza na anavifanya ambavyo vinahusiana na masuala ya kiroho.
Yep. Kabisa.
Sasa hii kwa namna fulani ukijiuliza, unajiuliza sasa hawa watu unakuta hayuko kwenye dini, ni kama masuala fulani ya kiroho anaabudu au ni ushetani?
Yep. Ndio.
Sasa au ni ushetani?
Au ni
Sasa ndo tunataka tujifunze na tuone leo elimu ya kujitambua kiroho ni ushetani.
AKA spirituality. Umi, ushetani ni nini kwani?
Ushetani ni kitu chochote ambacho ni kibaya. Yaani unasadiki kile kitu kibaya ambacho hakimpendezi Mungu, lakini pia hata wewe mwenyewe unakuwa una hofu ya Mungu.
Kibaya.
Yaani unabadilika, huwezi kuwa katika hali ya kibinadamu ya kuwa na utu. Kuna hali fulani ambayo unakuwa nayo ndio utasikia mtu yani uko kama shetani.
Kama shetani.
Yaani hauna ile hali ya kibinadamu kwamba natakiwa niwe na hofu ya Mungu, kwamba niwe na utu, ubinadamu.
Yes.
Anyway, huyu alinifanyia hivi basi na mimi nikumbuke hisani. Si unanielewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuwa kama mnyama.
Kama mnyama.
Yaani hakumbuki, anafanya tu vitu kwa sababu ameamua tu kuvifanya. Yaani anaangalia tu vile vitu ambavyo vinamhusu yeye pasipo kumhofia Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Huo ndo ushetani kumbe. Kinara?
Nadhani siko mbali na Umi. Kuna vitu ambavyo vikifanyika ama vikionekana hata jamii ambayo imezunguka pale inakuwa havijathibitishwa ama havijapitishwa.
Ndio.
Na hata mtu akiwa anafanya aina ile ya vitu anavifanya kwa siri kiasi kwamba watu wakisikia huwa wanashangaa amefanya hivi.
Ndio.
Ni vitu ambavyo hata kwenye vitabu vya dini ama kwenye maandiko vinakuwa vimepingwa, lakini mtu anaamua kuvifanya, ama ni vitu ambavyo unakuta vinaonekana na vinafanyika.
Imani. Yes. Ndio.
Vile sisi kwenye ulimwengu wa kibinadamu tunaviita ushetani.
Okay. Sawa. Sasa spirituality, elimu ya kujitafuta, kujitambua kiroho, sio ushetani. Kwa sababu tumeona hapo ushetani ni nini, right?
Ngoja kwanza, kabla hujaenda kutuambia ni ushetani ama sio ushetani, labda utufafanulie hii elimu ni elimu gani hasa, yani ni nini hasa ambacho huwa kinafanyika?
Ndio. Okay, nimekuwa nikisema hivi. Kwanza sisi wote binadamu tunaamini ni tumetoka kwenye mfano wa Mungu, tumeumbwa na nguvu ya Mungu na tumeumbwa na Mungu. Kwa sisi waga anawaambia watu tuna asili ya Mungu, tuna ufahamu na maarifa ya Mungu. Sawa? Na katika maandiko ya imani anasema utafuteni ufalme wa Mungu ama wa mbinguni. Lakini mengine anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu kwa maana ufalme Wa mbingu ni wao. Sijui kama tumeelewana hapo majirani.
Ndio.
Sasa maana spirituality ni kwenda kuungana ile kuu iliyo ndani yetu ambayo ni asili ya Mungu. Ndio yoga na meditation kazi yake, na ndio spirituality, elimu ya kujitambua ama elimu ya uamsho. Unaamsha nini? Ufalme wa Mungu ndani, sio ufalme wa shetani. Ufalme wa Mungu ndani ambao ni tutasaidiana. Ufalme wa Mungu ni upendo, ukarimu, baraka, msamehe, msamaha, kujitoa, kuridhika, amani. Sasa huo ni jamani, huo ni ushetani? Swali hilo.
Nafikiri kile kitendo cha wakati mwingine labda mtu anaamka, anakaa, anazungumza maneno fulani. Kuna wengine huwa wanaenda hatua zaidi, anaweza akakaa wakati mbalamwezi inamulika, kwa hiyo akaamua kukaa, akatoka nje usiku kibarazani, akakaa akaanza kuongea, akanyoosha mikono juu.
Akatoka nje usiku. Kibarazani akakaa akaanza kuongea na ile mbaramwezi.
Kwa hiyo kwa mtu ukiangalia kwa
Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
jicho la kawaida unasema
Unaweza kuona hii sio kawaida. Huko anaiangalia ile mbaramwezi. Sasa kwa nini utoke nje usiku mwingi na uongee na ile mbaramwezi?
mwenzangu.
Kwani uwezi ukakaa ndani ukafanya hivyo na vitu vikaenda?
Kwani unasema una nyota na unaenda paka kutafuta nyota yako kuisafisha?
Unasema yani sijakuelewa.
Huwa tunaambiwa sisi hatusemi tu, hatujui.
Si nyota, si mbalamwezi. Umetaja mbalamwezi.
Sasa si haujui. Sasa mtu si anatoka nje usiku mwingi, mbaramwezi inang'ara, ndo ananyosha hiyo mikono tena anaanza kuongea nayo.
Hayo ni matambiko.
Aha.
Ni matambiko na kila.
Sio hii elimu ya kiroho.
Sasa matambiko ya kwenda kwenye miti mikubwa, mtu unaenda kwenye miti, unaenda kuongea. Ndio mimi ninavyojua matambiko hao.
Ngoja nikwambie. Labda nifafanue maana ya shetani, kwa sababu nyinyi mlielezea sifa za ushetani, right? Haya maandiko kuna njia tofauti ya kuyasoma na ni maarifa. Unaweza ukasoma maandiko kama gazeti tu. Sawa? Ukasoma kama gazeti, ukisikia shetani ukajua ni jitu jeusi kubwa lina mapembe. Tena jeusi kama mimi Wambura, si kwa nini shetani alikuwa mweusi?
Na ndio maana hata kwenye filamu wakiweka ile picha ya shetani, basi atawekwa ni mtu ambaye meno ametokeza mbele, kucha ndefu.
Meno,
Kama vampire, si vampire.
mapembe, tena mweusi.
Yes.
Na mwingine anakuwa mweupe kama chokaa.
Mweusi. Mwingine kama ehe.
Kama ni mweupe basi ule mweupe ambao sio wa kawaida.
Kama chokaa.
Sasa katika maarifa haya kujitafuta na kujiamsha kiroho, shetani ni nishati ya chini. Shetani sio jitu, sio mtu, sio kitu. Ni mawazo yako hasi. Katika betri kuna positive, upande wa positive na upande wa negative. Mfano rahisi ili jirani tu aelewe. Negative na positive sides, ndio. Ile negative side, ile hasi, ile ndo shetani. Kwa mawazo ya kishetani unayo wewe mwanadamu. Yaani mawazo ya chuki umebeba wewe mwanadamu. Sio mambo shetani kanipitia, akitoka wapi? Ina maana hapo ishafanya shetani ni mtu, ni kitu, ama anahama kuja sehemu moja kwenda nyingine, si ndio? Lakini shetani ni mawazo ya chini, mawazo ya chuki, hofu, dharau, kiburi, tamaa, dhuluma, vinyongo na visasi. Hiyo ndiyo shetani.
Okay.
Na hiyo nguvu ya shetani inatumiliki sisi wanadamu wote. Lengo kubwa la kuwa duniani ni kuishinda hiyo nguvu ambayo tayari iko ndani yetu. Na iko ndani yetu tumepewa na nani? Hayo mawazo shetani na roho mbaya na yote tumepewa na wanadamu tuliowakuta duniani.
Kwa tunapeana wenyewe kwa wenyewe.
Hizo ni program tumepangiana wenyewe kwenye toka tulivyozaliwa. Wewe ukimchukua mtoto mdogo bado kwa amezaliwa, ukamweka sehemu ambayo hakuna mwanadamu, hawezi kuchukua tabia za mwanadamu. Tabia mbaya za hofu, chuki, dharau, kiburi, mauaji, hawezi. Ina maana ushaona movie moja inaitwa Tarzan. Sio kama naruhusiwa kutaja.
Ya zamani si ya Kihindi.
Zamani sana, ya Kihindi. Yule Tarzan alichukuliwa mfano wa movie akawekwa polini. Alichukua tabia za wanyama. Sasa yule ushetani anaujua wapi? Kwa hiyo ushetani ni program tunazo sisi ambazo ni hasi. Program za giza, program za roho mbaya, chuki na kiburi na kadhalika. Ndio tunazopandikiza kwa watoto wetu. Na watoto wetu wanakuwa wakijua kwamba hili ni la shetani. Lakini kabla hujamfundisha mtoto shetani, hajui shetani, amekaa katika Mungu. Kwa hiyo unaposema elimu ya spirituality, uamsho wa kiroho, hakuna ushetani. Naishia hapo.
Sawa. Kwa hiyo ndo tunarudi sasa kwenye lile swala la msingi la kwamba je, hii elimu ya kiroho ambayo watu wamekuwa wakiitafuta ama wakijifunza na kujitambua inahusiana na masuala ya ushetani ambao wewe umesema si masuala ya ushetani. Nini hasa watu wanakuwa na kitafuta pale? Kwa nini mtu asiende kanisani ama msikitini? Maana yake Kule pia anaweza akapata elimu, akapata amani na akapata suluhu ya kile ambacho alikuwa anakitafuta. Kwa nini tumeenda kwenye hii elimu?
Au kwa nini kama yeye ni mpagani asiende huko anakuamini kwamba nikifanya hivi hapa mimi nitafanyikiwa? Kuna wale ambao wanaabudu ng'ombe pia, unaenda kwa ng'ombe, unaenda kwenye zizi unamtafuta ng'ombe, unaenda unaabudu.
Hapo kwenye
Nimesema maandiko haya tulioletewa unaweza ukayasoma kama gazeti na kaisha kwa gazeti tu. Sawa? Ukisikia mbinguni unaangalia wapi? Kwani ukisikia mbinguni ni wapi?
huko unaangalia juu kwenye
Juu.
Tunaangaliaga juu, lakini hatujui kama ukweli mbinguni ni juu
mawingu
Ni juu.
au la.
Unaelewa?
au chini.
Ama chini.
Au chini, hatujui.
Tunasoma kama gazeti au maandiko. Tukisikia peponi tuna pia juu. Tukisikia motoni inakuja picha kubwa, watu wanaungua. Lakini hizo ni picha ambazo tume ama unasikia peponi, motoni, unajua ni wapi?
Mimi siwezi kujudge popote kwa sababu sijaenda huko, kwa hiyo siwezi kutolea ufafanuzi hili swali.
Nani ameenda huko?
Watu wanavyoamini hakuna ambaye kiukweli kabisa amekuja na tafsiri sahihi kwamba kujua kwamba mbinguni ni wapi, peponi ni wapi, motoni ni wapi.
Yes. Peponi ni wapi? Motoni ni wapi?
Hakuna. Hakuna alienda huko akarudi akaja kutupa ushuhuda.
Kwa hiyo asante.
Tunafanya imagination tu.
Kwa hiyo hivi vitu vyote ni imagination, tunavita ni picha tumetengeneza kichwani kutokana na maneno tuliyopandikizwa toka tunazaliwa. Yule aliyepandikizwa maneno ya ng'ombe, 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 anaabudu ng'ombe mpaka leo na yuko sawa. Yule aliyepandikizwa maneno, kwa mfano mababu zetu walikuwa wanaabudu nini? Mizimu. Mizimu, mizimu, na mpaka leo mizimu ina nguvu na inawasaidia kabisa katika maisha yao. Sasa swali lilikuwa ni kwamba kwa nini huyu mtu asiende kwenye dini yake akaja kujitafuta kiroho, si ndio? Ni kwa sababu tumewekewa picha ya uoga. Sio kama mnanielewa majirani.
Na nani?
Na waliotuzaa, mazingira tuliokuwa, tumekuta picha ya moto, picha ya pepo, picha ya shetani, picha ya Mungu.
Okay.
Kila mtu ukimuuliza shetani ukoje, kila mtu anakupa version yake. Ukimuuliza na ile tuliojifunza ile.
Ambayo inafanana na ile tuliyoisema.
Na ukimuuliza mtu Mungu yukoje, kila mwanadamu anakupa picha ya Mungu kutokana anavyojua yeye, alivyofundishwa.
Anavyojua yeye.
Sawa? Sasa hivi vitu watu wanaotafuta kujitambua kiroho katika uamsho wa kiroho wanaitafuta ile ambayo inasema utafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Na huo ufalme wa Mungu uko wapi? Uko ndani yetu sisi wote, sio nje yetu. Kwa hiyo ukienda kinara, ukitoka hapo ukiingia kwenye jumba la imani yako, wewe umeenda kutafuta nje na hutapata ufalme wa Mungu nje. Wewe ukienda sitaki kutaja nyumba za dini fulani, lakini ukitoka nje yako ukaenda kwa mtu mwingine, kwenye jumba jingine, kwenye nyumba nyingine iliyojengwa na mwanadamu, we hapo huwezi kumpata Mungu, huwezi kupata ufalme wa Mungu, kwa sababu tumefundishwa ufalme wa Mungu kautafuteni huko nje.
Sawa, wakati Wambura tunaendelea kuweza kutafuta huo ufalme wa Mungu uko nje, labda ni kufahamishe tu kwamba Azam TV sasa hivi mambo ni moto kweli kweli, na wameamua kuja kivingine kwa kuweza kurejesha ile bei yao ya zamani kabisa ya kisimbuzi pamoja na antena kwa 39,000, lakini kisimbuzi peke yake kwa shilingi 29,000. Na haya yote unayapata sehemu moja ambapo wanauza visimbuzi vya antena kwa mawakala wote Tanzania ambao wanapatikana mikoani, Dar es Salaam, kwenye majiji makubwa. Ukienda tu pale ukaambia jamani, wewe ni wakala wa Azam TV, basi mimi nimekuja kununua antena ama nimekuja kununua kisimbuzi, nimekuja kununua kisimbuzi na antena. Kwa hiyo utalipia 39,000 tu, hela lali ya Kitanzania ambayo wewe mwenyewe umeimiliki kutoka kwenye pochi yako ama wallet yako. Sasa bwana, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaonekana kupitia Azam TV. Cha kwanza, kuna mwamba wa hali ya hewa ambaye amerudi kwa nguvu zaidi. Hapa tunazungumzia maligi makubwa, lakini tamthilia kali, filamu za kibabe, vyote kwa ukubwa na ubora wa hali ya juu zaidi. Vile vile usisahau lipia kifurushi cha shilingi 28,000 tu. Dunia ya burudani inakuwa mikononi mwako na machoni mwako. Azam TV tumekiwasha, sasa ni zamu yako kuweza kufurahia, lakini bila kusahau kwamba hii ni burudani kwa wote.
Mambo ya Azam TV.
Azam TV yao.
Amen.
Tunaendelea tulipoishia.
Alikuwa anaongea.
Alikuwa anasema kuhusiana na nenda ukatafute ufalme uko nje.
Nje,
Sio ndani.
ndani yako, sio ndani ya nyumba, ndani yako. Kwa maana ufalme wa Mungu uko ndani yako. Na baadhi ya maandiko yamesema Mungu yuko ndani, Roho wa Mungu aliye hai yuko ndani. Kwani kuna mtu hana pumzi hapa? Hebu tupumue tuone.
Na tungekuwa hatuna pumzi tusingekuwa hapa.
Tusingekuwa hapa.
Hapa.
Kwa hiyo Kwanza, pumzi ni roho ya Mungu. Kwani ukaitafute pumzi nje? Kwa hiyo tumewekewa uoga kwamba katafuteni kwanza nje. Ina maana tumejikataa. Hilo la kwanza, tumejikataa. Hatujikubali. Tumejinyima kwamba sisi sio wa Mungu, hatuna nuru ya Mungu, hatuna roho ya Mungu. Tukatafute nje. Hiyo ya kwanza. Ya pili, tukienda tu nje basi tuko katika ushetani. Huo ndio ukweli. Kwa sababu mimi nimekutana na watu wengi sana ambao ni waumini wazuri sana, lakini wana zile sifa tulizozitamka hapa za ushetani. Wanasali sana, wanatoa zaka nyingi, wanafunga, wanakesha na kusafiri kwa ajili ya kumtafuta Mungu nje.
Wanalia kwa maombi.
Wanalia kwa maombi, wengine wanatoa mpaka viwanja, wanatoa mpaka manyumba ili kumpata Mungu huko nje. Lakini angalia walichokibeba kwenye roho zao. Ni vile tulivyovisema. Kwenye roho zao wamebeba chuki, dharau, kiburi, roho mbaya, manyanyaso, wanadhurumu, ubinafsi.
Binafsi.
Kuna tukio moja fupi sana. Anafukuzwa mwizi, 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 mwizi. Nyuma ya nyumba yangu kuna watu wameweka kilinge wanaomba sala za asubuhi. Na katikati wameweka ishara yao ya kuombea. Bwana yule mwizi kajichanganya kwenye ile nyumba.
Kajichanganya.
Mbona kilinge cha maombi kilikufa na wakaanza kupiga mwizi?
Kikavurugika.
Wakaanza kupiga mwizi. Sasa unaona kwamba ushetani upo katika fikra zetu kwanza. Na zile fikra za ushetani ama za giza ndio zimetengeneza hisia za ushetani. Hisia za giza. Na zile hisia za giza ndio zimeleta mwili wa ushetani, mwili wa giza. Na maisha yote ya watu wengi sisi yamekuwa ya ushetani. Lakini sio spirituality, ni ya shetani. Ama kuna kitu wanaogopa watu, hataki kuambia watu kwamba ukijitambua, ukijirudi kutambua nguvu ya Mungu iko ndani yako, watu watakosa biashara. Sijui kama umenielewa kwa hiyo kodi hiyo. Watu watakosa nguvu, watu watakosa kondoo wa kuwaongoza. Kwa sababu ukijirudia tu wewe umekuwa mbuzi, sio kondoo tena.
Sio kondoo.
Sasa ina maana hapo ukijirudia unajua kumbe mawazo yangu mimi kupitia yoga na meditation, kupitia hii elimu ya matambiko ya kujitambua, akili yangu itakuwa na focus, concentration, akili yangu itakuwa na utulivu na amani, akili yangu itakuwa na ustawi. Sasa naenda kwenye hilo jumba kutafuta nini? Naenda kutoa sadaka zaka za nini? Naenda kukesha na ya nini? Ina maana mifereji ya watu umeikata. Sio kama nielewa majirani.
Ndio.
Kwa kila mtu katika spirituality ni kwamba anatafuta ile iliyo kweli ndani yake. Na ndio maana haendi huko kwenye nyumba yake, kwenye dini yake, haendi kwenye tempo yake, haendi wapi. Anarudi kutafuta kweli ambayo kila mwanadamu hii kweli anayo ndani yake. Kwani wewe huyu hujawahi kukaa ukajisi kama mbona mimi nikisema vitu vinatokea? Mbona mimi nimeota vitu kama ni kweli? Mbona maneno yangu mimi nikiongea kinara yanatokea?
Alirudi nyuma.
Kwa nini?
Yaani nikisema nimesema.
Wanasemaga hivyo.
Na inakuwa.
Alirudi nyuma.
Kwa nini inakuwa? Kwa sababu wote sisi tuna nguvu ya Mungu. Vyovyote utakavyoita, nguvu ya Allah, nguvu ya Jah, nguvu ya Murungu, Jehova, nguvu ya matambiko mababu na mababu, tunazo ndani.
Jehovah. Praise the Lord, say amen.
Yote yako ndani. Na spirituality inachokufanya ni kuirudia ile nguvu ambayo tayari iko ndani yako. Ndio maana uamsho wa kiroho. Maana yake uamsho wa nguvu ya Mungu ama wa roho ya Mungu ambayo tayari iko ndani yako. Unaenda kumtafuta Mungu nje, kwani amepotea? Swali nawaachia hilo.
Sasa si wote wenye hii elimu, ama umesema kila mtu anacho hicho kitu ndani yake. Ndio maana watu wanajua kwamba mtu akijitambua na akiweza kuitafuta hiyo elimu ya kiroho ndani yake yeye mwenyewe ataweza kufanikiwa.
Ndio.
Unaitafutaje hiyo elimu ili watu wote wawe wana uwezo wa kuitafuta kabla ya kwenda upande mwingine?
Kwanza mwanadamu yoyote kuna sauti ndani anayo ya kweli. Kwa sababu sisi wote tumeumbwa na roho ya Mungu aliye hai, si ndio? Basi ile sauti kila wakati inakukumbusha kwamba usifanye mema, usifanye mabaya. Hakuna sauti mbili kama mnazisikia nyie kabla ya kutenda kitu.
Ndio.
Moja anasema fanya, nyingine anakuambia ni vibaya. Fanya, usifanye. Kwa hiyo ile sauti ya usifanye mabaya Usitende dhambi, usitende ushetani ambao tayari uko ndani yako. Ile sauti inapokuwa kubwa, mwanadamu lazima aanze kuitafuta, kuikuza ile sauti. Ndio ile sauti ndio sauti ya Mungu, ndio sauti ya Roho Mtakatifu wa Mungu aliye ndani. Unapoanza kufanya matendo mema, tayari uko katika spirituality. Unapoanza kufanya matendo ya huruma, tayari. Unapofanya matendo ya kujitoa, msamaha, tayari. Unapofanya matendo ya upendo, tayari uko kwenye spirituality. Sasa swali ni kama ulivyouliza, tufanyeje ama uende wapi upate hii elimu? Ndugu yangu, haina haja kuchoma mkaa wala kuchoma midalasini. Haina haja kusubiri
Kwani midarasini?
haina haja kusubiri si mwezi mpevu wala mwezi mchanga.
Unajua nimecheka kwa sababu watu wengi huwa wanatumia mitandao kujifanya wenyewe ni walimu. Utasikia chukua mkaa, sijui funga kwenye fundo la nguo.
Tafuta chumvi, kitunguu saumu, punje tatu. Mnahangaika kufunda vifungo kama mmefunga vifundo kwenye kanga, mashuka nini?
Jamani, mmekaa kama walozi kwa nini?
Sijui chukua mshumaa, vaa na nguo. Kwanza kuna hiyo Alhamisi unavaa nguo rangi fulani, Ijumaa unavaa nguo rangi fulani. Okay, sawa, hizo ni energy. Midalasini, mimea zina nguvu ndio, sawa. Vina nguvu hivyo vitu kweli, sawa. Lakini haimaanishi kwamba ndio mwanzo. Ukivitegemea hivyo vitu tayari umepoteza ile nguvu, unanyong'onyesha ile nguvu ambayo iko ndani yako. Kwa unachotakiwa kufanya kwanza, watu wangu, jirani anayesikiliza, njia ya kujitafuta kiroho na kujitambua katika uamsho ni kuanza na kuisikiza ile sauti ya mema iliyo ndani. Kama sauti na kutuma kufanya mema mazuri ya hekima, yafanye kwanza. Kila unavyofanya ile nguvu ya mema inaongezeka. Halafu fanya meditation. Tafuta Swahili yoga, basi wabobezi wa Swahili yoga watakupeleka vizuri katika meditation na yoga yako. Toka basi, nenda hata katika bahari au katika msitu au katika mto.
Asa hapo ndo watu wanachanganyaga na masuala ya kishetani. Baharini tena.
Kwa sababu kinachotakiwa ni wewe kujitoa katika, kwa mfano una hasira ndani, mnagombana. Kwani ukitoka ukaenda baharini ama ukaenda kwenye bustani yako, umeharibu nini?
Ukakaa
Ukakaa, ukapata ile roho ya utulivu ikakurudia.
unasema sasa pale mwenyewe na Mungu wako.
Kumbe Mungu, mimi nataka kuyafanya mema, nataka kusamea huyo mtu, sitaki ubaya, natoka hapa napika chakula changu mimi nakwenda kwa watoto wangu. Kwani hapo ushirikina umefanya? Ushiriki
Unaongea na yale maua sasa au ile garden sasa.
yale maua, huo upepo,
Yaani sehemu yoyote ambayo unaweza ukapata utulivu, kwamba kuna mtu anakuambia akiona maji ya bahari hata kama akiwa na hasira, akiwa anayaangalia vile
utulivu.
Mawimbi yanaenda narudi.
vile vitu vinaondoka. Kuna mwingine akikaa kwenye nature akiona maua mazuri vile, kama alikuwa na msongo, yani anajikuta ndani yake anapata utulivu. Kwa hiyo unatafuta ile sehemu yenye utulivu ambayo inakupa amani.
Asante Kinara. Ama ushakuwa na hasira ukaenda ukatoa zawadi kwa mtu. Hasira tu ukaamua mimi nimeudhika. Kwa mfano huo mfano wa Kinara.
Hasira za kitajiri.
Huo mfano wa Kinara huo, yule dada yule.
Hiyo hasira ya kitajiri sina, sikumbuki hata kama naweza nikawa nayo.
Haya,
Hata mnijaribu kunitengeneza siwezi nikatoa zawadi nikiwa na hasira.
Natamani ili ukiwa
Nikuletee?
spirituality, elimu ya uamsho wa kiroho lazima upate walimu. Walimu hawa wa mitandao wamejiongeza TikTok, wamejiongeza Instagram, YouTube na Google. Unaelewa? Ni maarifa yapo. Kama una uwezo wa kusoma, soma vitabu. Vitabu vipo. Hadi kuna walimu wengine wanaandika vitabu vya Kiswahili. Kuna Watanzania wengine wamepata mafunzo sehemu mbalimbali. Wanaweza kukufundisha kabisa hatua kwa hatua. Lakini uking'ang'ania tu kuchoma mikaa, midalasini, kunywa sijui mkojo.
Ambao ule wa asubuhi mapema pale.
Sawa. Ukaamua kusubiri mwezi wa ndami utaonekana mwanga na mchawi. Na hao ndio wanaotisha watu hadi wasije kwenye hii elimu. Na hao ndio wanaofanya mpaka viongozi wa kiroho wanawaambia watu spirituality ama elimu ya uamsho ni uchawi. Ni kwa sababu gani? Ngoja nikwambie. Mwanadamu akiamsha ile roho ya Mungu ndani yake ni untouchable. Shika, hagusiki huyo mwanadamu kwa sababu nuru yake ya Mungu inang'aa.
Hagusiki huyo.
Uongo wote anauona, mnaomwambia, utapeli wote mnaomwambia anauona, dhambi zote za nje anaziona, mitego yote ya kishetani huku nje anaiona, kwa anajiepusha na maisha ya kawaida. Ndio anasema yule pesa ameanza ile mafundisho ya kiroho, anajitenga, anajifungia ndani, anakaa peke yake, hataki marafiki. Kwa nini? Kwa sababu ukiamka kiroho, Mitego yote unaiona, mitego ya imani unaiona, mitego ya walimu wako unaiona, mitego yote ya uongo unaiona, mitego mpaka ya watu wa karibu yako unaiona. Na ile mitego kazi yake ni kukurudisha katika ushetani ambao tayari uko ndani yako. Sodoma na Gomora iko ndani. Sodoma na Gomora iko ndani. Pepo ni hali ya kifikra. Sawa? Hali ya utulivu, hali ya amani, hali ya upendo na faraja. Hilo ndio pepo. Moto ni hali ya kifikra, hali ya mateso, hali ya dhuluma, roho mbaya, nafsi haitulii, nafsi yenye hatia, nafsi yenye majonzi, nafsi yenye kulia, nafsi yenye kusononeka. Hiyo ni moto. Kwa hiyo hivi vitu inategemea kinara na umi, unapohadithiwa na walimu wako wa imani, unavichukulia katika ufahamu upi? Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kuna watu wanachukua maneno kama walivyokuwa wanasoma umi hapa tangazo. Akisikia pepo anajua pepo huko juu. Kumbe pepo ni hali ya kifikra, hali ya kiroho ulionayo ndani. Mtu akisikia moto tayari anaangalia huko juu. Kumbe moto ni hali ya mateso ya nafsi yako unayopitia. Hata ushirikina, hata ushetani ni hali ulionayo ndani mwanadamu unaifanya.
Sawa, huo ndo ujumbe ambao umetuacha nao.
Ndio.
Au kulikuwa na la ziada ili tumalize kabisa?
Ukiniambia la ziada nitakwambia kwamba Mungu na shetani ni positive na negative energy. Wewe ukikaa kwenye ushetani umekaa kwenye negative. Na ndio wengi tulivyo. Huku nje ni waumini wazuri, ni watoa zaka, sadaka na waswaliji wazuri, lakini ndani tumebeba negativity, hasi, nishati za chuki, kiburi, dharau. Wewe angalia tu ukimgonga mtu bahati mbaya njiani tu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.